Naam, kufuatia sitofahamu ndefu na mapya kuzidi kuibuliwa kwa binti mwenye umri wa miaka 19 huko maeneo ya Buza jijini Dar es Salaam aliyefanyiwa kitendo cha udhalilishaji, ndipo kituo kimoja cha Azam Media kimeweza kuripoti kwamba sasa hao waliofanya kitendo hicho ni watu zaidi ya watano. Naam, karibu kusikiliza makala nzuri iliyoandaliwa na John Mbalamwezi kutoka Azam Media. Subscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media kuhusiana na tukio hili.
Taarifa hizo zimeibuliwa huku kukiwa na picha mbalimbali zinazomwonyesha mwanamke huyo akiwa na vijana waliomzunguka katika chumba kimoja. Tukio lenyewe linazongwa na simulizi mbalimbali kwenye mtandao wa X huku ukweli wake ukiwa bado haujajulikana. Tayari polisi imetoa taarifa yake ikisema inachunguza tukio hilo ililolitaja kuwa ni la kinyama na kulaaniwa, huku ikitaka picha zake zisiendelee kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni katika mstari huo huo, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amesisitiza kutosambazwa kwa picha hizo ili kumsaidia kisaikolojia muhusika. Nacho Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimelaani tukio hilo na kikitaka hatua kuchukuliwa kwa wahusika wote kukamatwa ili kudhibiti vitendo vya ukatili wa kijinsia, ambapo hoja hiyo inaungwa mkono na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Wahalifu hao wanakamatwa na moja kwa moja wanawasilishwa kwenye vyombo vya kisheria ili hatua za kisheria zichukuliwe. Na vile vile tunaomba moja kwa moja kwa wadau wote wanaosikia na walioona tamko la jeshi la polisi kuona namna ya kutoa ushirikiano kwa wale wanaofahamu wahalifu hao au mamlaka ambazo zina watu hawa katika himaya yake, kuhakikisha kwamba hatua stahiki za ndani zinachukuliwa, lakini za nje zinachukuliwa pia.
Kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama viungane katika kuwatambua na kuwakamata wahusika na kuwachukulia hatua za kisheria, ziwe hatua za kijeshi pamoja na hatua za kiraia, kuhakikisha kwamba haki inatendeka na imani ya jamii kwa jeshi letu inarudi, kwa sababu tunaamini kwamba jeshi ni walinzi wa usalama wa raia, jeshi ni walinzi wa nchi na kadhalika. Kwa hiyo wao wanategemea kutulinda sisi na sio kutufanyia vitendo vya namna hiyo. Pia tunamuomba Rais wa Tanzania akiwa kama amiri jeshi mkuu wa jeshi kutoka hadharani na kuonyesha kuchukizwa na jambo hili la udhalilishaji na ukatili juu ya mtoto wa kike akiwa kama mzazi na kiongozi mwenye dhamana ya kulinda raia wa Tanzania.
Simulizi za tukio la mwanamke huyo zinataja kuwa anatokea Yombo Dovya, hali iliyotufanya tupatafute mahala hapo. Tumefika katika ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Msakala, kata ya Makangarawe, wilaya ya Temeke na kubaini kuwa uchunguzi wa tukio hilo unaendelea.
Huyo binti si mkazi wa mtaa huu wetu wa Msakala, lakini tumejaribu kufuatilia maeneo yote katika mtaa wetu tukizunguka na baadhi ya ile picha za mtandao, lakini hamna ambaye anayemfahamu kama yeye alikuwa anaishi katika mtaa huu. Lakini kwa maelezo yake alikuwa akieleza kama ni mkazi wa Yombo Dovya shuleni katika mtaa wa Msakala. Sisi shule yetu tuna shule moja tu ya Yombo Dovya ambayo iko katika mtaa huo huo wa Dovya. Leo asubuhi tukipata wageni kutoka Dodoma ambao walikuja rasmi kwa ajili hiyo, tulitembea nao katika maeneo yote ya mtaa wetu, katika vile vijiwe ambao labda kusema labda kama huyu dada jinsi gani alivyo na watu wake ambao katika wale vijana maarufu maarufu ambao labda wanatoka toka usiku na nini, na wao hawakuweza kumtambua.
Msisitizo wa jeshi la polisi ni kuwa uchunguzi wa tukio hilo unaendelea na hatua sahihi zitachukuliwa. Sheila Mkumba, Azam News.
Naam, baada ya taarifa hiyo kutolewa na Azam News, pamoja na hayo pia vyombo vingine vya habari vimeweza kuandika au kutoa ya moyoni kuhusiana na masuala hayo ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kufuatia sakata hili la kusisimua na la kuonyesha hisia za watu, mamlaka mbalimbali wameweza kutoa maneno ambayo yanalenga moja kwa moja kutia shaka binti huyu ambaye huenda kisaikolojia ataathirika, kama vile Gwajima waziri mhusika alivyosema kwamba inaweza ikaleta athari kubwa.
Kwake au kwa watu wengine. Unaambiwa sasa, baada ya taarifa hiyo, sasa jeshi la polisi limeanza kufanya upelelezi kufuatia tukio la binti aliyeweza kubakwa na wanaume hao watano ndani ya siku moja, na mwishowe baada ya kufanya tukio hilo waliweza kumrekodi kuweza kufurahia na wakimtaka aweze kuomba msamaha kupitia kwa watu ambao amewafanyia kosa, ambaye ni mke wa mwanaume ambaye aliweza kutembea naye. Kufuatia tukio hilo la simanzi na lenye kuibua utata, jeshi la polisi limeanza upelelezi wa tukio la binti wa Yombo Dovya. Songa nami katika habari. Jeshi la polisi nchini limeeleza kuwa limeanza kufanya upelelezi wa tukio linalosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha binti mmoja anayedaiwa kuwa mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam aliyedhalilishwa na kufanyiwa ukatili ambao haukubaliki kwa kuwa ni kinyume cha sheria, maadili ya Mtanzania na haki za kibinadamu. Jeshi la polisi Tanzania ilitolewa leo Jumapili, yani siku ya jana Agosti 4, 2024, imetoa wito kwa jamii na yeyote mwenye taarifa kuhusiana na tukio hilo kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo na vyombo vingine stahiki ili kuwa pamoja wafanikishe mkono wa sheria kuwafikia watuhumiwa kwa haraka na hatua nyingine zichukuliwe. Taarifa hiyo iliyosainiwa na naibu kamishna wa polisi DCP David M. Misime ambaye ni msemaji wa jeshi la polisi imetoa wito kwa wananchi pia kuacha kuendelea kusambaza video hiyo. Kwa kufanya hivyo ni kosa kisheria, lakini ni kuendelea utu wa binadamu ambaye ni mtendo. Jeshi la polisi limetoa namba 0699998899 kwa yeyote mwenye taarifa zaidi kuhusiana na tukio hilo la kinyama. Mapema leo Agasti, yani jana siku ya Jumapili Agasti 4, zimesambaa picha za mjongeo video zikionyesha vijana kadhaa wanaodaiwa kumbaka na kumlawiti binti huyo ambaye anadaiwa kuwa ni mkazi wa jijini Dar es Salaam mitaa ya Yombo Dovya. Kisha baada ya watuhumiwa ambao hawajatambulika hadi sasa kujirekodi tukio hilo la kinyama na kulisambaza kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook. Watu wametaka taarifa mbalimbali ziweze kuchukuliwa kuhusiana na tukio hilo la kinyama. Ulikuwa ukifuatilia moja kwa moja 5 Media. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Dondosha comment yako nasi tutakuwa tukipita nazo kwa taarifa zetu mbalimbali kuhusiana na tukio hili.